Yep.
Futa hayo maji hayo eh. Wewe umemsikia mkuu wa mkoa Anthony Mtaka?
Nani?
Mkuu wa mkoa Anthony Mtaka. Hujamsikia?
Ah,
Ananizungumzia, hujamsikia? Futa vizuri maji hayo.
amekuzungumzia?
Sio amenizungumzia, ametoa mfano kwa vijana kupitia mimi.
Eh. Ah.
Ametoa kwa kupitia hiyo DC1.
Mfano vijana wewe.
Futa hapo, njoo hapa. Siwezi kutoka na gari ina maji. Eh? Siwezi kutoka na gari ina maji. Futa vizuri, futa. Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa, eh? Ametoa mfano wakati akizungumza na mabilions ya vijana waweze kutoboa kufanikiwa. Kuna machawa wananidharau, kuna machawa hawajasoma hata darasa la tatu wananidharau. Shikeni adabu zenu nyie machawa nyie, shikeni adabu zenu. Umefuta vizuri ndani, njoo hapa nikupe mshahara wako.
Eh, ana
Futa hii, haya madoa sitaki kuyaona haya. Haya, leo natumia gari ya mama, leo natumia gari ya mama yenu mdogo. Njoo hapa, shilingi ngapi mshahara wako kwa mwezi? Huu ni mshahara wa mfanyakazi wangu na mlinzi wangu. Hesabuni: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Laki hiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
200,000 mshahara wake huo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 4.
300,000 mshahara wake, alafu nampa shilingi 50,000 kwa ajili ya vocha. 1, 2, 3, 4, 5. Hii kwa ajili ya vocha 50,000.
Asante.
1, 2, 3, 4, 5. Tuma kwenu mkoani kwa wazazi wako.
Sawa sawa.
Namlipa mfanyakazi wangu hivi. Wewe mfanyakazi wako unamlipa bei gani?
Umepoa.
Waheshimuni wafanyakazi wenu. Matias, unasemaje? Njoo. Njoo nipige umepoa hapa.
Umepoa hapo.
Njoo.
Eh?
Njoo nipige umepoa hapa. Njoo.
Na bosi.
Haraka.
Sawa.
Nipige umepoa hapa.
Eh?
Na kufundisha uchao. Sema umepoa.
Umepoa.
Ehe.
Umepoa.
Ehe.
Umepoa.
Bonyea mpaka chini. Bonyea mpaka chini upige.
Unafanya sawa sawa sawa.
Haya.
Eh? Umepoa bosi. Umepoa.
Ehe.
Umepoa.
Ehe.
Nimechoka.
Haya, lala chini.
Nilale tena?
Lala garagara chini.
Ah, hii bosi.
Utaki nipe mshahara wangu. Ni sehemu ya kazi, lala garagara.
Ah, sasa ndo makubaliano.
Nipe langu.
Eh, bosi.
Lala garagara utaki?
Hii.
Lala.
Ah, sasa bosi.
Lala hivi.
Nini na nini?
Lala.
Sasa bosi sikia.
Nipe mshahara wangu.
Hii sasa
Lala gari kupitie juu.
gari.
Ipite juu yako.
Ah.
Lazima utumikie mshahara. Hala. Pumbavu amejaza Barcelona. Mwambino kajaza Barcelona. Tunafanyaje? Tunaondoka na engo ipi? Ni kweli kajaza? Wale watu sio wabure wanajaza, wabure sio wabure. Atuonyeshe viingilio. Uongo.
Wale wa bure.
Wale wabure.
Wale wa bure.
Wabure, uongo kweli? Wabure tuonyeshe viingilio.
Tuonyeshe, tuonyeshe.
Wale ni wabure, tuonyeshe viingilio.
Kweli hao wa bure hao.
Au sio la?
Ni kweli.
Atuonyeshe viingilio.
Wale wa bure. Wale wa bure.
Watu wa bure ndio Barcelona watu wamejaa. Tuonyeshe viingilio watu wa bure.
Wale wa bure, wale wa bure.
Tena ni mayatima wale, mayatima ameitwa wakajaze uwanja.
Ah, kweli kweli.
Atuonyeshe viingilio.
Wale wa bure.
Wa bure sio bure?
Wale wa bure.
Tuonyeshe wa bure sio bure?
Wa bure.
Tuonyeshe viingilio. Uongo.
Wa bure.
Dada, tuonyeshe viingilio.
Wale wa bure. Viingilio muhimu.
Watu wa bure. Tumesha tuonyeshe viingilio. Watu wa bure wale unakaa unatudanganya danganya, tuonyeshe viingilio. Ni mayatima umewajaza, hawana pa kwenda, umewajaza pale, umarundika, unasema osho umejaza. Umejaza vipi? Wale ni mayatima.
DC wa Easter.
Mwambie mzee wako atuonyeshe viingilio, atuonyeshe viingilio walikovitoa, tuonyeshe viingilio kama amelipa.
DC wa Easter. Mtoto akasula mimba. Walipovitoa. Sawa.
Show ya bure, ule ukumbi wa serikali, yatima anajaa pale.
Lakini walijaza.
Amejaza, lakini ni watu wa bure, yatima wamechukuliwa kuburudika.
Sasa upendo ule ni upendo, lakini upendo kwa sababu upendo singekuwa upendo asingeenda.
Hapana, hapana, sitaki. Tuonyeshe viingilio.
Upendo ndo tatizo.
Hapana.
Show ya bure. Mbavu, show ya bure ile. Mbavu, simama. Simama, simama. Anaogopa, maana ningempiga kofi mimi. Show ya bure na sumbua sumbua. Wana vipi?
Shwari.
Kwema.
Chukua hata picha basi.
Kabisa atuonyeshe viingilio uongo. Show ya bure. Atuonyeshe viingilio. Huyu hapa Mfipa, ulikuwa unamjua? Mfipa huyu. Show ya bure. Atuonyeshe viingilio. Tumechepukwa sisi.
Mjini Aisha Buweti, mama la mara mshangazi mwenye rangi yake. Anaga rangi mbili kandi zimzuzu. Mama ana rangi necho, rangi ya kidigo. Kwanza liminenepa hilo. Aisha Buweti we. Upo mama, bado upo. Kwa Mungu mimi nitasimama, wewe utakaa. Upo mama, una kabisa vigezo vya kufanya wewe usionekane. Unaambiaje wateja wako?
Na mimi kiukweli nawapenda, nawashukuru. Doto na usishikeshike mimi mke wa mtu. Habari ndio hiyo. Kwani hujui? Wewe si umetoka kusema.
Kumbe bado uko kwenye ndoa?
Kwani kuna aliyeachwa?
Basi una nidhamu. Kumbe upo.
Alhamdulillah, nipo na nitakuwepo sana.
Na yule brother wenu wako mchezaji mpira yule?
Huyo huyo mume wangu hapo sio brother mimi wangu, mume wangu.
Mumewe.
Kaka, hebu weka hivi watuone vizuri. Eko hapa. Wewe.
Kweli? Mdogo wangu yule kweli.
Si tulikuja alfajiri siku kuagana.
Kweli mliniungisha na mdogo wangu kweli.
Alafu anataka kuleta mdomo.
Mchezaji mpira yule. Mnapenda tu mazoezi nyie.
Sana.
Mashangazi. Mashangazi hayo.
Tunapenda sana. Wana raha zake. Sasa mimi nina kitambi.
Kweli.
Wewe una kitambi, kuna kazi gani?
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Lazima level zipishane.
Jamani, Aisha Buweti ndio ujumbe wake.
Ila mimi jamaa, mimi ni mpole sana. Doto tu ndo ananitoaga akili. Mimi naheshimika sana unajua.
Tajiri mshangazi huo. Jamani, namba za simu delivered tutagi kwenye peji yetu. Aisha Buweti masaa 24. Piga muda wowote ruksa. Mama analeta delivery.
Shanchamba hapo sasa hivi ndo wanafanya tangazo.
Shangazi. Jamani, yuko kwenye ndoa eh? Mshangazi huo. Baba, nasikia umenunua gari nyingine. Yaani una nguvu. Unawakaribisha watoto wagombane. Baadaye mnatutelekeza. Mnatusema tuna chochote, hatujachangia chochote.
We,